2020, 2017 to 2022. Uhuru akiwa wameshikana na Raila Amolo Odinga, akasupport Raila Amolo Odinga akiwa kwa serikali. Raila alishindwa kupita kura. Nani alikuwa na power? Ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa na kila kitu. Uko na sword, uko na security, uko na kila kitu. Lakini mzee alishindwa kufanya nini? Kukalia kiti. Leo hii ndiye anakuja kusema ana support nani? Ana support Matiang'i 2027. Juu Matiang'i ndiye alikuwa interior wake. Mimi wacha niambie Wakikuyu. Mnaona mkisupport Wakisii hadi sasa sisi tuko, muangalie namba my friend, tuanze kuangalia namba. Tuangalie Wakisii wako namba wako nini? Population yao iko ngapi? Kitu kama hata wafiki hata 1 million, hata tuseme nusu ya half ya million haijafika huko. Then unasikia serikali inasema sasa Uhuru Kenyatta anasema ati ana support Matiang'i 2027. Ulize 2027 umekuwa kwa power na ukasema una support Raila Amolo Odinga. Mbona Raila Amolo Odinga wakachukua tu kwake na uko kwa ofisi na umenyamaza? Leo hii sasa ndio unasema unakuja kusupport nani? Unakuja kusupport nani? Matiang'i. My friend, support Matiang'i tujakata. Lakini ukae ukijua Wakisii wakuja wakuwa namba mzuri. Ndio hizo kabila zingine tutakuja kuwapatia kura kama wanataka kusimama. Sasa Matiang'i mwenyewe aongei, anaenda kutumia njia kupitia Uhuru Kenyatta. Labda wanatafuta ya West, ya Mount Kenya. Juu tulisikia Ndindi Nyoro pia yeye anasema ana support nani? Ana support Matiang'i. Ukuje former president ana support nani? Matiang'i. Alafu sisi tuseme Wakisii wanafurahia. Former president anawasupport. Wakina Ndindi Nyoro wanawasupport. Bora Wakisii wakuwe na numbers ya kupiga kura, tutawapa hiyo kitu watapatiwa. Lakini mimi siwezi nikakubali, mimi nasemanga nikirudia. Ukiangalia vile tumekaa, my friend, mimi kama Matiang'i atapatiwa kiti na atasimama kama president na akuwa president. Just imagine hiyo kitu nimeangalia nimeshangaa. Ati vile tu Uhuru ametarajia, amesema na support, unapata Embarambamba amekuwa mwazimu sasa, anafanya vituko. Kumaanisha sasa huyu Nana akiwa nani, huyu Matiang'i akiwa president, huyu Embarambamba si hata atatoa nguo zote, atakuwa anadanza akiwa uchi. Ukienda guest runner night, guest runner ndio Wakisii usiku, sio itakuwa kama kawaida na watakubali kuwa ni job. Mimi naambia hivi former president, wewe support, uko na haki ya kusupport ule mwenye unataka, lakini sisi tunaweza, mimi naweza kumbusha former interior Matiang'i hivi, ukumbuke mambo yote ya huku nyuma, maovu yote ya huku nyuma tuko nayo, tumeiweka. Hata kama wanasemanga sijui natembea sijui River Yala, sisi tunajua wewe ndio ulikuwa interior. Na sasa Uhuru vile amejionyesha anataka kusupport, na wewe ujiulize, na pia wewe ulikuwa pale kama interior, lakini Raila Amolo Odinga hakukaa kwa kiti. Mlikuwa mnajua kitu yenye mlikuwa mnachezea huyu mzee. Hiyo ni game mlikuwa mnachezea huyu mzee. Mjifanye mna mnini. Kama wewe ndio ulikuwa interior, Matiang'i alikuwa interior, na upate wewe ni president. Unadanganya mzee. Ati mnatandika carpet ya red. Ati mzee sasa anajua yeye vile anatajwa tu kama president, yeye carpet ameshata. Kumbe Uhuru alikuwa anacheza na huyu akili za huyu mzee. Sasa ndiye anakuja sasa kutuambia ati ana support Matiang'i. My friend, support Matiang'i, lakini ukae ukijua sisi kama hizi kabila zingine, sisi wenye tuko na numbers, Wakisii pia watakuja kutuinamia chini. Hiyo ndio kitu naweza ambia tu former president. Na mimi kitu kingine nataka kusema ni hivi. Hii Kenya tumeshagundua hao viongozi wenye wanatoka kwa madaraka wanapimanga watu wa akili. Kitu ya kwanza mimi nataka kurudisha former president Uhuru Kenyatta. Kibaki alitoka na akaenda kama amenyamaza, hata kuongea kitu. Hakuna mwenye aliunga mkono, alinyamaza. Lakini wewe former president ukishakunywa pombe ndio unakuja mwili na support mtu. Juzi uliona amekunywa pombe, anakuja tena kwa address, anasema ati vijana msikubali muibiwe. Kwani wewe Kutoka 2002, 2013, 2017 ulifanya nini? Kitu yenye ulifanya maana ndio uchumi. Tunaweza sema kuna vitu ulikuwa unasikia wananchi wanaongea, unawasikiza, lakini saa hii ukikuja kutuambia saa hii una support Matiang'i, my friend, Matiang'i tunamjua. Hata wacha sasa huyu Ruto mwenye tunalia, Matiang'i tunamjua na Wakisii tunawajua. Hao ni Northwestern Bantu, lakini tunawajua my friends. Ni kama ni tu kidogo tu hivi, lakini tunawajua. Kama unaona kila kitu inafanyika, wanasema wanajisifu ni wao. Na je, sasa huyu president akiwa watatuchukua aje? Mimi former president, mimi nataka kukuambia kusaidia hivi. Tulia, tulia. Hata kama una support huyu Matiang'i, sisi hatuna shida. Shida wewe umekubali kumsupport na sisi tunaona umekubali, mimi nimeona umekubali kumsupport. Lakini kama ulisupport Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga, wewe ndio uko na power, uko na kila kitu, lakini huyu mtu alikuja akachukua. Sasa Matiang'i na yeye uko nje, atachukua aje? Na juzi umesikia tena Ruto mwenyewe anasema akiwa Western, alisema aje? Hiyo kitu tu alisema aje? Ati hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sasa kama anasema hivi atanyorosha hao watu asubuhi na mapema, kumaanisha system bado ina count. Sasa ina count. Sio kama mtu anaambia atanyorosha watu asubuhi na wewe unasema heri hata wache mkaache tu huyu mtu. Mimi nasema watu huvumilia, watu walivumilia na wewe ukamaliza zako ukatoka ukaenda. Ukienda ulinyamaza, wakaona wewe ni mzuri. Pia huyu Ruto akienda kumaliza zake ataleta njia ingine, akienda watu waseme ni mzuri, tutasahau ile maovu tuseme hii ni mzuri. Saa hii watu wanamuita ni mbaya, lakini akimaliza tutamu zake atoka aende, huyo mtu atakuwa mzuri tena, atakuwa kama pamba vile Uhuru ni pamba saa hii. Vile Wakenya unasikia wanasema saa hii Ruto amekuja, kila president mwenye atakuwa anaingia, my friend, kama si hii Kenya kama itakuja kugombolewa na military kama Burkina Faso, pende tusipende, bado tuko tu ndani ya makateli. Hakuna mzuri, hakuna mubaya. Na sisi kama wananchi, sisi ndio hatujui na hatujielewi. Tukiona kiongozi ameenda akirudi na system, tunaanza kumfuata, tunaona ni mzuri, hatuangalii, hatutaki kuangalia huyu mtu vile amekuwa kwa hii serikali alifanya nini, lakini vile ameenda ametuachia nini nyuma. Chanzo cha huyu former president, yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameagree na huyu miaka ngapi? Miaka 10 10. So sasa hivi anakuja akituambia ana support nani, ati Matiang'i, mjiulize.